Kile ulichopokea ndicho kinakufanya wewe.
When you understand this, you resist fear and fright and doubt.
Unapoelewa hili, basi unawacha kuogopa, hofu na woga,
And you speak like God.
na unaongea kama Mungu.
Peter here was speaking like God.
Petro alikuwa anaongea kama Mungu, na zaidi nilicho nacho,
Such as I am, such as I am,
na zaidi kile nilicho.
arise and walk.
Amka na utembee,
Go and sit down.
nenda uketi chini.
Any believer,
Ya kila muumini.
John chapter 14 verse 12.
Yohana mlango wa 14 na mstari wa 12.
The things that I'm doing,
Vitu ninavyovifanya
I have franchised you, I have licensed you to do, to say what I have been saying, to do what I've been doing.
nimewapa ruhusa ya kusema kile ambacho nimekuwa nikisema na kufanya kile ambacho nimekuwa nikifanya.
That is it.
Ndiyo hiyo.
Now, when you learn this,
Sasa wakati unajua hili,
go for practicals.
nenda ukaifanyie kazi.
Go for your practicals.
Nenda ukaifanyie kazi.
Anza hapo kwako. Say things in your home. Say things about yourself.
Sema vitu pale nyumbani, sema vitu kuhusu wewe,
Because it is not your word.
kwa sababu si kwa neno lako,
It is the word in you.
lakini ni neno lililo ndani yako, ni neno aliye pamoja nawe.
It is the word with you. They walked with the word.
Walitembea na yule neno,
The word has been with them.
na yule neno alikuwa pamoja na wao,
The word is still with us.
na pia yu pamoja nasi, na pia neno yuko ndani yetu.
And the word is in us. And they discovered these people are not normal people.
Na wakatambua ya kwamba hawa watu si watu wa kawaida,
And they placed sick people on the road
na wakaweka watu walio wagonjwa katika barabara
so that the shadow of Peter may touch them.
ili ya kwamba kivuli cha Petro kiwanguze.
And when the shadow of Peter touched them,
Na wakati ambapo kile kivuli kiliwanguza, kivuli sio Petro, walipona.
the shadow, not Peter, they were healed. What was happening here?
Ni nini kilifanyika hapa?
The word was in Peter.
Yule neno alikuwa ndani ya Petro, na yule neno alikuwa pamoja na Petro.
The word was with Peter. This is our inheritance. You sleeping brother, understand that.
Huu ni urithi wetu. Wewe ndugu uliyelala, elewa hilo.
Immediately try.
Unaweza kuja hapa tukikaa chini, wewe unaanza kulala.
But you see,
Lakini unaona,
we want to feel something.
tunataka tuhisi kitu.
I didn't feel anything.
Sikusikia, sikuhisi chochote.
Hatumejazwa na roho, unaongea na lugha. Mimi si, I did not, mimi sikuhisi roho. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wekea sukari
Ukiweka sukari kwa chai,
chaini. If you put sugar in the cup of tea,
kama utaweka sukari katika kikombe cha chai,
you put 2 cups, 2 spoons,
unaweka vijiko viwili,
do you begin to drink?
unaanza kunywa, unakoroga.
We went to a kiosk somewhere, zamani.
Tulienda kwa kioski mahali zamani,
And you see, because they knew that younger people normally put 10 spoons.
na unajua alikuwa anajua ya kwamba vijana weka sukari vijiko 10.
They brought us tea.
Tanisha na huyo wa mkahawa, mimi naendelea kunywa chai na andazi.
Nyengwete kunywa chicha kwa ndazi yako. Niki, nundu ninakoloka.
Kwa nini? Maana nimekoroga.
Amumenyi mkweto teta nye na ngai.
Shida yenu leo mnatatanisha na Mungu,
Nayo chai kida sukari.
na shida ya chai ina sukari.
You are angry with God because you don't have a job. You are angry with God because you have no food. You are angry with God because you are not doing well. You are sick. You are angry. But I want to tell you, it is not time to be angry with God.
Si wakati wa kumkasirikia Mungu.
Already the word is in you.
Tayari neno limo ndani yako.
Sukari iko ndani yako. Say what the word says.
Wewe sema kile ambacho neno anasema.
Koroga chai. Hallelujah.
Hallelujah.
And you know what?
Na unajua nini?
The spoon is your faith.
Ile kijiko ni imani yako.
Stir it.
Ikoroge.
Use your faith spoon and stir a miracle for yourself.
Tumia kijiko chako cha imani na ukoroge muujiza wako.
Do that business you fear to do. Do it.
Wewe fanya hiyo biashara ambayo unaogopa, ifanye.
How do you do it? Stir with a spoon of faith.
Nitaifanya, ikoroge na kijiko ya imani.
Because the word says, I can do all things through Christ that strengthens in me.
Kwa sababu neno linasema ya kwamba naweza kufanya mambo yote ndani ya Kristo anitiaye nguvu.
That word that came from heaven
Huyo neno aliyetoka mbinguni
is already in me.
tayari yuko ndani yangu.
Mine is to stir the power of the word by believing what he says, he will do it.
Yangu ni kukoroga nguvu ya ile neno kwa kusema kile ambacho alisema atafanya.
How do I know he will do it?
Nitajuaje atafanya?
Because he said, I will dwell in you.
Kwa sababu alisema nitakaa ndani yenu.
Dwell in me and I will dwell in you.
Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
Peter said who he was.
Petro akasema kile alichokuwa
He was a product of the indwelling of Christ in himself.
alikuwa ni matokeo ya kumilikiwa na Kristo akiwa ndani yake.
There is another parallel.
Kuna usambamba mwingine.
When you go to a Satanist, a witch doctor,
Wakati unaenda kwa mtu ambaye ni mtumishi wa shetani, mganga,
he will say what he is.
yeye atasema kile alicho
And Satan will do it.
na shetani atafanya.
There's another parallel.
Huo ni usambamba mwingine.
If a sorcerer will say something,
Kama mchawi atasema kitu,
he will say what she is.
yeye atasema kile ambacho alicho
And the Satan will do what she says.
na shetani atafanya kile ambacho alicho.
Look,
Tazama hapa,
God cannot say things that he will never do.
Mungu hawezi akasema vitu ambavyo hawezi akafanya.
This word which was in the beginning,
Huyu neno aliyekuwa tangia mwanzo,
if he is appropriated in any circumstance,
wakati ambapo anaachiliwa afanye kazi katika hali yoyote ile, atafanya.
he will do it. In John 14:13, the Bible says,
Yohana mlango wa 14 na mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba ikiwa mtaomba chochote kwa jina langu,
if you ask anything in my name, that I will do it, that the Father may be glorified.
mimi nitakifanya, ya kwamba Baba atukuzwe kupitia kwa Mwana.
That is a divine covenant promise.
Hiyo ni agano ya kiungu na ni ahadi.
Why should I doubt that?
Kwa nini niongee hivyo?
Why should... Now, look, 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 look at me.
Sasa tazama,
Believers believe handkerchiefs
waumini wanaamini sana vitambaa
from Shakahola and from Mavueni.
kutoka kule Shakahola Mavueni.
Why don't you believe that?
Kwa nini usiamini hili?
Do you know why?
Unajua kwa nini?
You want something you can control and see.
Unataka kitu ambacho unaweza ukadhibiti na kitu ambacho unaweza ukakiona.
Why?
Kwa nini?
Elo kwathi kwa mundu mwe na ile akuonenga kitu te mundu mwe.
Wakati utaenda kwa mganga na akose kukupa kifaa chochote kile, huyo si mganga.
Satan must offer something
Lazima shetani apeane kitu,
because he is the father of idolatry.
kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa sanamu.
Every prayer which uses mechanical tools
Kila maombi ambayo inatumia vifaa kama rosari,
like rosary, rosary nini? That's fee. That is an idolatry.
hiyo ni kuabudu sanamu.
You can't talk to God by counting beads. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Huwezi
Ngedi up to 50 ngedi.
unasalimiana mpaka salamu za 40, 50.
You can't talk to me, even forget about God. You can't talk to me counting beads.
Hauwezi ukaongea na mimi ukihesabu vitu.
Bishop Munyao, I say this. I'll ask, what are you doing?
Nitakuuliza unafanya nini?
Satan is the author of idolatry.
Shetani ndiye mwanzilishi wa kuabudu sanamu.
He wants you to concentrate on a material connection Without faith connection in the divinity of the Spirit of God.
Anataka kuunganishe na kifaa fulani na pasipo kuunganika kiimani na Mungu.
God is spirit.
Mungu ni roho,
And they that worship him must worship him in their spirits,
na wale wanaomwabudu lazima muabudu katika roho,
not in their mechanical exercises of counting beads.
si eti katika vifaa na kuhesabu vitu.
You can count even up to 1,000 and God will not hear.
Unaweza ukahesabu hadi 1000 na Mungu atasikia.
This is a scheme of Satan to keep God, people of God away from God by putting a picture or a statue or even beads.
Hii ni njama ya shetani aweke watu wa Mungu mbali na yeye.
Hukusema vile nimesema.
Oh, aweke watu wa Mungu mbali na yeye kwa kuabudu sanamu ama kuhesabu vitu.
Do you know why then this was brought by Satan? Satan knew that if you have faith, you will do wonders. But he doesn't want you to have faith in God. He wants you to connect you to God through other mechanical instruments.
Shetani anajua ya kwamba ukikuwa na imani kwa Mungu utafanya mambo makuu. Anataka akuunganishe na Mungu kupitia vifaa fulani.
Satan doesn't want you to quote what your father says.
Shetani hataki wewe useme kile ambacho baba yako anasema.
He wants you to put fear in you so that you believe always you are going to be sick and die.
Anataka aweke hofu ndani yako ya kwamba kila wakati utaogopa kuwa mgonjwa na ufe.
And therefore, he will want you to use a lot of materialism in order to guard and protect yourself.
Hivyo basi anataka atumie vifaa mingi sana ili ujitunze na ujilinde.
Yet, God cannot abscond from his spoken word.
Ili hali Mungu hawezi akaenda mbali na ile neno lake amenena.
God cannot run away from what he said.
Mungu hawezi akatoroka kwa kile ambacho alikisema.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Hebrews 11 verse 11.
Waebrania 11 na mstari wa 11.
The Bible says, Sarah did not consider the deadness of her womb, but she judged God faithful, who promised, and